Na wazo hili kubwa, kusema kweli, mpenzi wa Mungu, yaani mimi nawashukuru sana, lakini pia niwashukuru wote mliotukimbilia, mmetukimbilia, na nishukuru wa Tanzania vile vile, na nishukuru wasanii wenzangu na wadau ambao tunaamini, na katika kuamini huko, kama alivyosema Loveness, ni kuhakikisha tunafika malengo. Kiukweli hawa mnaona wamepiga hizi t-shirt nyeupe, mimi mara kwanza nilikuwa sielewi, naona kama mnanichanganya nyinyi, wananipindua, wananifanya hivi, wananipindua kidogo, wananichanganya. Baadaye nilivyokaa kulielewa hili jambo, kiukweli niwapongeze sana. Tumekuwa tunahudumia maharusi, tunachanga kwenye vitu birthday, tunachanga na siku hizi birthday za siku hizi mpaka unawekwa kwenye mkeka uchange. Lakini inapofika muda wa kuichangia jamii yetu, mazingira nayo yanakuwa magumu kwenye kutoa. Shetani ashindwe kwenye hili. Maana yake nini? Ndugu zangu, sio aliyekuwa jela kila mmoja anakosa. Lakini wanapitia tu kwenye matatizo ya bahati mbaya, yupo ndani maskini ya Mungu. Maana ya kuwashukuru hawa ni taasisi ambayo imeamua kujitolea kudili katika mazingira hayo. Pedi hizi tunapeleka kwa watoto mashuleni. Mimi sikatai kupeleka kwa watoto mashuleni, lakini ukiangalia hata hao watoto mashuleni wana wazazi, ambao mzazi anajua jukumu lake kwa mtoto wake. Lakini jiulize, kuna dada maskini ya Mungu yuko kule ndani, na sifa ya Watanzania na Afrika kwa ujumla, mtu akija kukuona wiki, ikija wiki ya pili humuoni tena, anachoka. Ye kazi yake kuuliza anaendeleaje, si yuko hai huko, Mungu atamjalia. Lakini kiafya lazima tujengane mazingira ya kiafya. Haimaanishi una kesi gani, haimaanishi umepata misukosuko katika mazingira gani. Inamaanisha kwamba lazima tumtengeneze binti huyu na kati anapambana, lakini yupo katika mazingira salama. Ndio maana tukasema pedi ya mama. Leo nataka niwaambieni nyinyi, nilikuwa naongea na wataalamu wangu, maana mimi sio mtaalamu sana. Wakaniambia nchi nzima, nisikilize hapo, nchi nzima yawezekana tuna wafungwa wa mama 1500. Narudia hapo, nchi nzima dada zetu, mama zetu, wadogo zetu wa kike waliokuwa magerezani 1500. Wewe unaenda kama mama, kama msichana, uko huru huku, unaenda kwenye Christmas, umejipanga, mnaita sijui nini, dairy nini, wengine mnataka kwenda Zanzibar, wengine jiulize, kuna dada yuko kule ndani, umefika mwisho wake anahitaji pedi. Wewe unahitaji baga, yeye anahitaji pedi. Pedi tu. Umeshanielewa bwana? Anahitaji pedi. Nani anaweza kumstiri? Muda mwingine wanaweza wakapita katika huo muda, unajikuta mtu unakosa damu mwilini, na wengine mpaka wanafanyaje? Wanatoka. Sasa pedi ya mama itafika kwa kila mlengwa apate. Na pedi hii huwezi kumpa mtu pedi moja tu, alafu kesho atafute tena, utakuwa ni utoto. Pedi hii tunahakikisha kama tunatoa pedi 10 10 10 10, na ndio maana tumeita watu wengi wajaribu kutuchangia. Kama unampa mtu pedi 10, unahakikisha kwamba kwa muda wa miezi 10 yote anayo pedi ya nani? Ya mama. Tusidumbukize siasa kwenye afya. Bahati mbaya ndugu zangu, mimi nawaambia ukweli, samahani kwenye hili, kwenye vitu vya msingi mno watu wanawekaga siasa. Juzi juzi hapa Mheshimiwa Rais alitangaza kwamba narudi nyumbani kutoka Dubai kutokana na matatizo yaliyotokea kwa ndugu zetu Manyara hapa. Rais alikuja baada ya siku 4 akaingia. Kuingia akaenda Manyara. Ule muda wa siku 4 waziri mkuu akawa ameshafika, viongozi wa kiserikali wote kuhakikisha kwamba hili jambo linafanyaje? Linakwenda. Mheshimiwa Rais alipoenda, ndio maana nikwambia siasa ni kitu kibaya sana. Mheshimiwa Rais alipoenda akatokea makundi mengine akasema tunataka tufanye ziara sawa sawa na nani? Na rais. Duniani kote hamnaga hivyo. Duniani kote. Sasa tunadumbukiza masiara kwenye maisha ya watu. Tunadumbukiza masiara kwenye maisha ya watu. Na ndio maana niwashukuru hawa Prison Charity. Hawakuangalia jela tu. Wamekwenda mbali zaidi, wakasema Steve, twende mpaka wapi? Hanang. Sasa hivi vijana wengi ukiuliza bwana nini bwana nimesoma lakini mimi nataka niwe mwanasiasa. Yaani watu wengi wanaamini kwamba kwenye siasa ndio kutoboa. Shamba. Shamba. Dunia ya leo inahitaji mazingaombwe katika kichwa chako, fikra katika kichwa chako na kujituma katika kichwa chako. Mimi leo ukiniambia eti ajira hamna, mimi nakuona wewe ni bogus. Ajira namba 1 ipo ndani ya ubongo wako, kujitambua, kujiongeza na kujipambania. Hiyo ndio ajira, na kumwomba Mungu afya njema. Haya mengine ni matokeo baada ya kujitambua. Sisi na wenzetu hapa tumejitambua, tunasogea, tumejiajiri, tunakwenda, tumeona, tunaenda kusaidia. Niwaombe ndugu zangu, pedi hizi au kitambaa cha mama hiki, tufikishe habari kwamba tuna wafungwa 1500 nchi hii wa kike. Hawa wafungwa 1500 wanahitaji furaha. Amesema hapa Loveness katupa na miswaki. Unaweza kukuta mfungwa mmoja mswaki wao wanatumia watu wawili.
Hygienic mbaya.
Hiyo naongea kabisa kabisa. Mfungwa mmoja mtu anasubiri mswaki, wewe upige, imagine mwenzako naye aje apige. Hatuwezi kujenga hivyo, hatuwezi. Ameongea hapa brother hapa. Inaitwaje ile Kiingereza maki umeita ile? Inaitwaje umesema? Underwear. Yeah, mimi nilijua wear under. Underwear.
Huwezi kuvaa pedi bila chupi.
Underwear. Ndugu yangu hapa, Mungu akubariki sana. Unajua kwenda peponi ni vitu vyepesi sana. Ndio hiyo kutoa underwear kidogo, huyu naye katoa pedi kidogo. Huwezi kujua malaika wa Bwana anakuona hapa, anakuita kizembe tu, wewe twende peponi. Kizembe. Kizembe tu.
Na huwezi kuvaa padi bila chupi.
Na huwezi kuvaa ile pad bila underwear. Ndio ukweli, maki dunia ya leo ni utandawazi wa ukweli. Huwezi kuvaa ile pedi bila underwear. Kwa hiyo ndio maana tumevikusanya hivi vyote, tunawakabidhi ndugu zetu tusonge. Na tuna wadau wengi. Asas wamekubali kutudhamini kwenye hili. Tuna wadau wanajitokeza. Na kama kuna wadau wengine, dadangu Loveness kasema tutasonga. Jana tulikuwa tunaongea sana na Loveness. Tutasonga kwenye hili, tuko serious. Na wadau wengi wameanza kujitokeza kusema kwenye hili pedi ya mama tuko pamoja. Baada ya kusema hayo, niwashukuru wasanii wenzangu kwa kuja kutusapoti huku wanajiandaa na wao kwenda kutoa misaada kule Hanang. Mshukuru Loveness, nishukuru kaka yetu hapa, lakini niwashukuru zaidi Prison Charity kusema kwamba hili ni jambo jema. Twendeni tukatoe kitaulo cha mama kuwastiri wadada wa mama zetu waliokuwa, na hatutatoa moja, tutatoa za kutosha kwa kila mwanamke aliyekuwepo jela. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kufika. Naombeni pelekeni salamu kwa Watanzania. Saa ya ukombozi ni sasa. Kazi ya Rais Samia inaonekana kwa vitendo, sio porojo. Mambo ya porojo hapa yamekwisha. Kazi ya Rais Samia inaonekana kwa vitendo, na vitendo hivyo sio lazima vifanywe na serikali. Lazima tuanze sisi wazawa ili kuungana na serikali kutengeneza kitu kinachoitwa maendeleo.
Maendeleo hayaletwi na mtu mmoja, maendeleo yanaletwa na mshikamano, kama tukiamua kushikamana na kama tunavyoshikamana hivi leo. Asante sana, twendeni tukachungulie pale.
Steve,